Umechangia timu ya taifa.
Hela nyingi sana. Sasa mimi si mdau mkubwa mwekezaji. Sasa paka jenzi ya taifa inaandikwa jina langu Dotto Magari Influence, mtoto wa mama Kizimkazi, na hapa ipo.
Isa Tambua tujaona mchango wake pale jana. Tulikuwa tunaona makampuni makubwa tu.
Ngoja nikwambie. Vitu hivi lazima vitangazwe, dunia itambue. Sio wewe uulize ghafla. Mchango wetu mimi nishatoa milioni 5, Isa naye atatoa milioni 5, milioni 10. Yote tunamchangia mama. Sawa, uchumi wa nchi upande. Kwa hiyo tutatoa. Hivi sio vitu vya sifa sifa eti umetoa mtu Ukitoa taasisi itakutangaza, wataona. Kila mtu atatoa lazima atangazwe. Kwa sababu hamna mtu anataka asijulikane. Sawa? Watanzania tunajijua wenyewe. Masifa Dulisax. Sawa? Kwa hivyo vitu vipo, tutasikia Dotto Magari katoa, tajiri yangu Isa katoa. Hiyo lazima tutoe na tunaisupport nchi, Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Hiyo hela inaenda kwenye kaya, kwenye kapu la kaya. Wewe hujasoma unajua unaitikia bwana. Wewe angalia watu wanafanya nini. Sije nikasahau bure hata msemi. Sawa jamani, hapa tuko kwenye shughuli yetu kubwa kabisa ya baba yetu Bugatti Haji Manara. Yuko juu kule na mtoto Zaylissa. Tunamsubiria hapa aje, tujue anatuambia jambo gani tarehe 18 mwezi wa kwanza.
Wanauliza ndoa lini?
Wewe shida yako nini?
Wasije kawa wanatuigizia.
Shida yako nini? Au umetumwa?
Toa mchango.
Umetoa mchango kwanza. Ndio nyinyi wa Mbeya nyinyi. Wewe tulia tu, angalia utumulike na kamera ukawaambie vizuri wenzio. Ndio lini unaona mpaka watu kuja hivi tayari. Ndio tayari ishatimia ishaiva. Sasa mtu alivyokuwa na hela wewe unajua, baba leo ndo tunaoa utajuaje? Wewe ni waandishi wa habari karibuni 400 leo ndo tunaoa sasa. Sawa. Haya, una lingine la kutuuliza?
Walisema Toboy 2024.
Unauliza sasa hii 2000 na ngapi? Hii na ngapi? Maana unajibu mwenyewe. Wewe umesoma mpaka na ngapi? Maana wewe kusi kutuuliza mimi ndo msemaji wa Haji Manara. Haya, wewe unasema watu walisema tutoboi 2000 hii, wewe unajijibu mwenyewe. Ah, jijibu. Hii 2000 na ngapi?
Walisema Zaylissa 2024 afiki.
Kwa nini asifike? Saizi tuko wapi? Maana hapo uko na nani? Tunamsubiri mkuu Bugatti yuko juu na Twiga yuko na mfalme wake. Mlembo Malikia. Ah, kika kama kapata mtu jamani aje. Mtoto mkali yule jamani. Mama. Hivi hawa watu wapo, kwa mimi kajua naonaga kwenye TV watu wako wale wa Uganda, wa Nigeria, wa Zambia. Hii, jamani nimemwona yule Zaylissa. Nge namba 8. Ah, na anavyotaka sifa aliposhuka kamkumbatia hivi mzee. Ah, mzee anajiona.
Nge manake ni Doto.
Ah, namba 8 kiuno mtoto kaumbika. Oya. Mama mzee anajiona mswati yule. Haji Manara anajiona mswati. Yule mjone aliposhuka kwenye gari pale. Yule Zaylissa kamfanyia hivi mzee. Aya. Ah, mzee anajiona mswati jamani, hela hizi. Mzee hela zimemjaa bwana, zina Zaylissa ananibonyeza Doto, briefcase lote ninalo mila dola. Nikamwambia kweli? Ah. Kakangu Haji Manara wewe. Alafu anavyojua kupenda. Briefcase yote kamwachia Zaylissa. Fanya unavyotaka mtoto, sachi pochi hiyo. Wewe ndo kila kitu mwenye maamuzi ya haraka. Bila Zaylissa nyie msingeja hapa.
We.
Ufahamu mchezo? Yeye ndo kamwambia mzee, tuamke twende kwa waandishi wa habari. Harusi yetu inakaribia. Leo labda sio anapewa nini, hata hatujui mzee ana hela zinamchanganya huyu.
Lakini Doto kama Doto wewe kama msemaji hujapata za chini chini, ni kitu gani ambacho leo kipo hapa?
Natamani ungekuwa na aje. Natamani ungekuwa na blaza. Siwezi kupata haraka. Mzee mwenyewe ndo kasema tumwachie, atakuja kutueleza. Mzee anafanya nini leo, jambo gani Bugatti anafanya Haji Manara. Semaji kama semaji la nchi. Ujue dunia yote inatuangalia sasa tuko live eh. Mzee anafanya kitu gani? Lakini mimi ninavyomjua mzee anavyopenda. Mzee yule anaweza akampata nani yule gari. Akampa gari nyingine akamuongeza kia Mungu. Mzee sina mjua anapenda misifa, Haji si ana hela kakaangu. Na Haji hataki jamani, unajua Haji ndio kila kitu duniani hapa. Si unaona hadi maneno pembeni huko. Watu wanaililia riziki. Na Zai ndo kashafika pale. Zai ndo kashafika. Yeye ndo anamwambia mzee tuamke, yeye ndo anamwambia mzee leo tutembelee hapa, leo tutembelee hapa. Mama Zaylissa wewe, bahati gani ulioipata embe dodo mchangani? Ai. Mtoto kapendeza.
Influencer, issue ni pesa ya Nandy kwamba bado hajapewa. Unadhani nini kimekwamisha kupewa ile milioni 50?
Wewe usituletee umbea, hakuna kile kilichokwamisha. Nani tunampa hela yake kesho? Haya, unataka nini? Kesho njoo. Kesho njoo tarehe 18 tunaoa. Haya, unataka nini? Unataka nini?
Ulisema Jumatano bwana.
Ndio.
Wanaona kama siku zinaenda mbele.
Siku zilienda mvua kamati kama kamati ya Haji Manara Bugatti. Msemaji kama msemaji wa nchi. Sawa? Kwa hiyo vitu vinaenda kiprocess. Sawa eh? Ndio maana leo tukakuiteni wa Mbeya mje muangalie nini kinatokea. Labda leo ndo tunamlipa. Studio hapa tutatangaza, mna haraka gani? Mbona mnapeleka maisha mbio nyinyi?
Lakini kwa wimbo ule unaona Nandy anastahili kushinda kweli?
Kwani asishinde? Kashashinda, ashinde mara ngapi? Wewe umesoma mpaka ngapi?
Na nyimbo zilikuwa nyingi.
Sijui, labda nyimbo yako ya imba yako nayo ilikuwa.
Ya Morapo kuisikia ile nyimbo.
Utajua wewe mwenyewe. Kwani wewe hujaimba siku hiyo? Wewe hujaimba Dima TV, si Bima TV. Mkigoma mshamba yule. Hapo ulikujaje mjini wewe?
Adventure gani hizi?
Influencer.
Mbona wewe shemeji hatumuoni wako wewe?
Nani?
Wako wewe.
Yupo mimi.
Hatumuoni.
Huyu bwana huyu. Sasa mimi influencer mkubwa, utamuona tu ikipikia vile cha kumuona utamuona. Yupo Bi Aisha nyumbani, dadako yupo nyumbani.
Umuone kama twiga au
Wewe unavyoona mimi Uislamu nitakosa mwenzangu.
kama nge au twiga.
Mke wangu mzuri kama Zai mjukuu wangu. Wewe ufuatiza watu wa Kitanga nini? Wote si wa Tanga, Zaylissa mke wangu Aisha, wote wa Tanga. Sasa mimi unavyoniona, mimi mwenyewe unavyoniona nina jina na nitachukua mtu fukara fukara. Wewe bwana maneno, mimi huwezi kunitoa kwenye reli. Shika nauli, unakaa wapi?
Nipe nauli, nipe nauli. Nipe nauli.
Acha umbea. Nauli hapa. Jamani, hapa tunamsubiri mzee semaji kama semaji Haji Manara Bugatti. Bingwa misimu yote. Mzee anaotufurahisha, mzee anaotupa ufalme wa dunia. Tunamsubiri hapa. Mzee tunamsubiri. Mbona mniulizi dhahabu nimenunua wapi? Waandishi wa habari naona donge. Hii saa moja nimenunua China milioni 7. Hii gari ya mtu.
Tulete ndimu, tulete.
Kalete ndimu hii hapa. Hii haina beti, hii afya yako ndio inafanya kazi. Na hiyo nimenunua milioni 7 hii. Nimetoka nayo China na mliona nilipost.
Afya yako vipi? Tufafanulie.
Afya yako ndio inafanya kazi. Sasa sijui kama unakoa sana, kama mzee wa kujiba, unakulaga vile vidonge vya njiwa.
Sasa tuambie saa, pete na
Haya. Hii hapa.
tuambie saa, pete, cheni, gharama zake zote.
Saa, pete, cheni, gharama zake hii nimenunua milioni 7 kwa sababu mimi mtoto wa mjini siongopi. Hapa na milioni 6. Piga hesabu 6 na cheni na 7 ngapi? Nyinyi mliosoma?
13. 7 na 6.
7 13 Haya.
Milioni 13 hiyo. Yes.
Tunakuja hapa vidoleni.
Pete.
Pete na 15. Na 15. Na kama 36. Bingwa misimu yote. Mzee anaotufurahisha, mzee anaotupa ufalme wa dunia. Tunamsubiri hapa. Mzee tunamsubiri. Mbona mniulizi dhahabu nimenunua wapi? Waandishi wa habari naona donge. Hii saa moja nimenunua China milioni 7. Hii gari ya mtu.
Tulete ndimu, tulete.
Kalete ndimu hii hapa. Hii haina beti, hii afya yako ndio inafanya kazi. Na hiyo nimenunua milioni 7 hii. Nimetoka nayo China na mliona nilipost.
Afya yako vipi? Tufafanulie.
Afya yako ndio inafanya kazi. Sasa sijui kama unakoa sana, kama mzee wa kujiba, unakulaga vile vidonge vya njiwa.
Sasa tuambie saa, pete na
Haya. Hii hapa.
tuambie saa, pete, cheni, gharama zake zote.
Saa, pete, cheni, gharama zake hii nimenunua milioni 7 kwa sababu mimi mtoto wa mjini siongopi. Hapa na milioni 6. Piga hesabu 6 na cheni na 7 ngapi? Nyinyi mliosoma?
13. 7 na 6.
7 13 Haya.
Milioni 13 hiyo. Yes.
Tunakuja hapa vidoleni.
Pete.
Pete na 15. Na 15. Na kama 36. Bingwa misimu yote. Mzee anaotufurahisha, mzee anaotupa ufalme wa dunia. Tunamsubiri hapa. Mzee tunamsubiri. Mbona mniulizi dhahabu nimenunua wapi? Waandishi wa habari naona donge. Hii saa moja nimenunua China milioni 7. Hii gari ya mtu.
Tulete ndimu, tulete.
Kalete ndimu hii hapa. Hii haina beti, hii afya yako ndio inafanya kazi. Na hiyo nimenunua milioni 7 hii. Nimetoka nayo China na mliona nilipost.
Afya yako vipi? Tufafanulie.
Afya yako ndio inafanya kazi. Sasa sijui kama unakoa sana, kama mzee wa kujiba, unakulaga vile vidonge vya njiwa.
Sasa tuambie saa, pete na
Haya. Hii hapa.
tuambie saa, pete, cheni, gharama zake zote.
Saa, pete, cheni, gharama zake hii nimenunua milioni 7 kwa sababu mimi mtoto wa mjini siongopi. Hapa na milioni 6. Piga hesabu 6 na cheni na 7 ngapi? Nyinyi mliosoma?
13. 7 na 6.
7 13 Haya.
Milioni 13 hiyo. Yes.
Tunakuja hapa vidoleni.
Pete.
Pete na 15.